India inatazamiwa kuipiku China kama nchi yenye watu wengi zaidi duniani kufikia katikati ya mwaka ikiwa na karibu watu milioni 3 zaidi, makadirio ya Umoja wa Mataifa yalionyesha. Idadi ya watu nchini India itakuwa bilioni 1.4286 ikilinganishwa na bilioni 1.4257 ya China katikati ya mwaka, ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani ilionyesha. Idadi ya watu nchini China ilipungua mwaka jana kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1960 wakati mamilioni ya watu walikufa kwa njaa chini ya sera mbaya za kilimo za kiongozi wa zamani Mao Zedong. Wengi wamelaumu kudorora kwa gharama za maisha na kuongezeka kwa idadi ya wanawake wanaoingia kazini na kutafuta elimu ya juu. Beijing ilimaliza sera yake kali ya mtoto mmoja iliyowekwa katika miaka ya 1980 huku kukiwa na hofu ya kuongezeka kwa idadi ya watu mnamo mwaka 2016 na kuanza kuwaruhusu wanandoa kupata watoto watatu mnamo mwaka 2021. Uchina inakabiliwa na kupungua kwa idadi ya watu huku viwango vya kuzaliwa vinapungua na umri wa wafanyakazi wake. Mikoa kadhaa pia imetangaza mipango ya kuongeza viwango vya kuzaliwa, lakini juhudi rasmi hadi sasa zimeshindwa kurekebisha kupungua. India haina data rasmi ya hivi majuzi kuhusu ina watu wangapi kwa sababu haijafanya sensa tangu mwaka 2011. Sensa ya mara ya kwanza katika mwongo mmoja nchini India ilipaswa kufanyika mnamo mwaka 2021, lakini ilicheleweshwa kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Sasa inakabiliwa na vikwazo na vifaa na kusita kwa siasa na hivyo kufanya kutowezekana kwa zoezi hilo kubwa kuanza hivi karibuni. Wakosoaji wanasema kuwa serikali ilicheleweshwa kwa makusudi sensa hiyo ili kuficha data muhimu za masuala yenye utata kama vile ukosefu wa ajira kabla ya uchaguzi wa kitaifa mwaka ujao. Uchumi wa India chini ya Waziri Mkuu Narendra Modi unatatizika kutoa ajira kwa mamilioni ya vijana wanaoingia katika soko la ajira kila mwaka. Nchi hiyo pia inakabiliwa na changamoto kubwa za kutoa umeme, chakula na makazi kwa idadi ya watu inaongezeka, na miji yake mikubwa tayari inajitahidi kukabiliana nayo. Kulingana na kituo cha utafiti cha PEW, idadi ya watu nchini India imeongezeka kuwa zaidi ya watu bilioni 1 tangu mwaka 1950, mwaka ambao Umoja wa Mataifa ulianza kukusanya data za idadi ya watu. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa pia inakadiria kuwa idadi ya watu duniani itakuwa imefikia bilioni 8.045 kufikia katikati ya mwaka 2023. Nchi nyingine hasa za Ulaya na Asia zinaweza kutarajia mdororo wa idadi ya watu katika miongo ijayo kulingana na takwimu zingine za Umoja wa Mataifa zilizochapishwa Julai iliyopita ambazo zilitabiri jinsi idadi ya watu duniani itakuwa kati ya sasa na mwaka 2100. Picha tofauti inajitokeza barani Afrika ambapo idadi ya watu inatarajiwa kuongezeka kutoka watu bilioni 1.4 hadi bilioni 3.9 ifikapo mwaka 2100, huku asilimia 38 ya wakazi wa dunia wakiishi huko dhidi ya karibu asilimia 18 leo. Mataifa manane yenye wakazi zaidi ya milioni 10, wengi wao wakiwa Ulaya, yaliona idadi ya watu wao ikipungua katika muongo mmoja uliopita. Asia Gamba, Mwanzo TV.